Wizara ya Ulinzi kutoka nchini Urusi imesema siku iliyopita Jumatatu, ikionyesha picha mashambulizi ya kwamba vikosi vya Urusi vimeharibu vifaru vingine viwili vya chui vilivyotolewa na Magharibi katika nchi ya Ukraini. Ambapo katika ripoti yake wizara hiyo ilisema ya kuwa chui hao wawili walionekana na mwamko mpya katika wilaya tofauti za mkoa wa Kharkov, ambapo matangi hayo yaliripotiwa kuwa yalifichwa na yalikuwa yakifyatulia risasi nyadhifa za Urusi. Baada ya kuthibitisha lengo hilo, wafanyakazi wa kampuni ya Urusi ya Insta-S inayojiendesha yenyewe kutumia hawiza ya Krasnopol kwa usahihi wa hali ya juu kubaini moja kwa moja moto kwenye tanki la adui. Uharibifu wa chui hao wawili ulithibitishwa kupitia picha za anga zilizoshirikishwa na wizara hiyo, lakini haijulikani ni aina gani za chui zilizotengenezwa na Ujerumani zilizoharibiwa katika shambulio hilo. Ukraini imepokea makumi ya vifaru vya chui katika nchi kadhaa za Magharibi, ambapo jeshi la Ukraini limejiliwa na vifaru vyote viwili vya chui 2A4 na vya umri mkubwa aina ya chui 1A5, ingawa la mwisho limeonekana tu kwenye mstari wa mbele kwenye hafla chache. Vifaru hivyo viwili chui vifaru viwili wameona hatua kubwa sana kwa mwendo wa mapambano, hasa mwaka jana wakati waliongoza kwenye mechi ya Ukraine ambayo mwishowe haikufaulu, ambao pia ilisababisha hasara kubwa na faida ndogo ya kimaeneo kwa upande wa Ukraine. Mwezi wa kwanza, jarida la mambo ya nje lilikadiria ya kwamba kati ya chui mbili chini ya 100 katika huduma za Kiukrania, takribani 26 tayari zilikuwa zimetupwa nje, wakati wengine wengi walishindwa kutokana na masuala ya ukarabati na matengenezo. Ambapo pia tangu wakati huo Urusi imeendelea kuripoti uharibifu wa vifaru vya chui na haijulikani ni magari mangapi yanabaki katika hesabu ya nchi hiyo ya Ukraini. Na pia kutokana na kuwasili kwa ndege za F-16 huko nchini Ukraini hasa kutoka Magharibi, Rostec ya viwanda ya Urusi imesema ya kwamba ndege za kivita za F-16 ambazo zimewasili hivi karibuni huko nchini Ukraini zitaharibiwa kwani haziwezi kushindana na Su-35 ya Urusi. Konglomerati Rostec ya viwanda ya Urusi imeripoti hivyo mnamo Agasti 5 ya mwaka 2024. Shirika hilo linalomilikiwa na serikali limesema ya kuwa ukiangalia vipimo vya ndege iliyotengenezwa na Marekani, hitimisho halina utata, sio mpinzani wa Su-35, kidogo zaidi labda Su-57 katika mapambano ya angani ya moja kwa moja, ambapo ndege za Urusi ni bora kuliko ndege za kivita za Marekani. Kwani pia F-16 sio ndege mpya zaidi, lakini hiyo sio sababu ya kufurahi na kupumzika. Pia ndege hiyo inaweza kubeba mifumo ya juu ya makombora na inaweza kusababisha matatizo mengi, walakini wao kama vifaa vingine vya Magharibi watakabiliwa na mwisho huo huo wa uharibifu. Tarehe 4 mwezi Agasti, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kuwa Ukraine imechukua hatua ya kwanza ya kutolewa kwa ndege za kivita za F-16 kutoka washirika wa nchi za Magharibi. Japo pia hakubainisha ni ndege ngapi zilikabidhiwa na wapi zitahifadhiwa, lakini kabla ya hapo jarida la Economist iliripoti ya kwamba Ukraine ilikuwa imepokea ndege takribani 10 aina ya F-16 kutoka nchi za Magharibi na imepanga kuongeza idadi hiyo hadi 20 mwishoni mwa mwaka. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo, Ukraine inaweza kutegemea jumla ya ndege 79 aina ya F-16 ambazo nchi za Magharibi zitaendelea kuhamisha kwa mwaka mzima kuelekea mwaka 2025. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa upelekaji wa silaha mpya ikiwa ni pamoja na ndege za F-16 kwenda huko Ukraini hakuwezi kubadili hali kwenye uwanja wa vita, lakini itasababisha msukumo wa hali hiyo. Na pia alisema ndege hizo za kivita, iwapo Ukraini inakuja kuziendesha, zitaungua kama vifaa vingine vya kijeshi vya mataifa ya Magharibi vinavyopigwa na vikosi vyake vya nchi yake ya Urusi. Taarifa zingine zaidi, endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati.
Na pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraine.